Alikuwa karibu sana unapokuwa na matatizo, yani alikuwa ni mwepesi sana kukaribia, kukusaidia. Nakumbuka wakati amelazwa pale Cairo na mamangu mzazi ambaye ni marehemu sasa, alikuwa amelazwa pamoja. Alikuwa anasahau kwamba yeye anaumwa, basi anataka pia kujua mzee anaendeleaje. Sasa unakuta hapo yeye mwenyewe ana tatizo, lakini wakati huo anajali shida ya mtu mwingine. Kwa ni mbunge aliyekuwa na utu, naweza kusema ni mbunge aliyekuwa na utu sana. Kwa kipindi chote ambacho amekuwa akiumwa, lakini bado alikuwa anafanya kazi. Unasikia anakwambia mguu wangu unanisumbua na nini, lakini bado anafanya kazi. Kwa hiyo unapoona hata mauti imekuja kumkuta, yani ule ugonjwa umemkuta akiwa yuko kazini. Ameondoka kazini anakwenda hospitali. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa zaidi anaangalia utumishi wake kwa wananchi zaidi na uwakilishi wake kuliko yeye mwenyewe. Kwa sababu angekuwa ni mtu mwingine kwa hali aliyokuwa nayo ile, asingeweza kuja bungeni, angesema ngoja nipumzike niangalie afya yangu. Lakini pamoja na maumivu aliweza kuingia bungeni na ametoka akaenda kutibiwa kutokea bungeni. Kwa hiyo nasema ni mambo ya kujifunza kwamba kuna zile commitment mtu unazokuwa nazo kwamba mimi nina wajibu wa kuwatumikia wananchi wangu. Unaweka pembeni kwanza shida zako, unaangalia za wale waliokutuma, na ndivyo alivyokuwa. Kwa mimi naweza kusema kwa Wanakorogwe wamepoteza sana mwakilishi, na tunaombea Mungu aweze kupata mwakilishi mwingine kama huyu, kwa sababu akipata ambaye hana mapenzi kama ya kwake, watakuwa na pengo kubwa na wataendelea kuwa wakiwa. Lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu awape faraja kwa kuwapa mbunge mwingine ambaye atavaa kweli kiatu cha Profesa Maji Marefu. Na kwa familia mimi nawaombea umoja tu, kwa sababu mara nyingi familia anapoondoka kiongozi wa familia kunakuwa na shida shida, lakini Mwenyezi Mungu atabariki, watasimama kama familia na watalea watoto, wataishi vizuri. Kwa hilo ndio ninaloweza kuliomba zaidi.
Okay, na linapotokea swala kama hili la msiba, mkiwa kama viongozi, mkiwa kama wanasiasa, jambo gani hasa linawakumbusha nyinyi kama viongozi?
Kinachoweza kutukumbusha ni kwamba kifo kiko kwa kila mmoja, bila kujali wewe ni kiongozi una nafasi gani, lakini mauti iko kwa kila mmoja. Kwa mwenzio anapotangulia, uangalie nafsi yako, unajiandaa vipi? Kwa sababu unakuta kama hivi tunasimulia mazuri yake. Je, mimi nikifa, kuna mazuri yote atakayosimulia? Kuna yale nitakayoyaacha duniani, na ninajiandaje basi kuwa na kifo chema? Kwa hiyo kifo mara nyingi kinatukumbusha namna ya sisi wenyewe kujiandaa, na wala kifo hakiangalii una nafasi gani. Kifo ni kwa yeyote. Kwa hiyo ni funzo pia kwetu kwamba kila mmoja ataonja mauti.
Okay. Ukiwa kama mbunge pia tunafahamu kwamba mpo bungeni, lakini pia kuna vyama tofauti tofauti bungeni. Nataka uwaambie chochote kuhusiana na kitu kama hicho kinapotokea cha msiba, wanasiasa wenzako.
Kwenye maeneo ya misiba sio maeneo ya kufanya siasa. Maeneo ya misiba ni maeneo ya kufarijiana, na pale tunapokwenda kwenye misiba tunakwenda katika moyo mmoja kusema kwamba tunawapa faraja wale wafiwa, lakini tunapeana faraja sisi kama wabunge ambao tumeondokewa. Kwa hiyo sio mahali ambapo mtu unaweza ukapata uwanja wa kuanza kutangaza siasa, kuanza kusema chochote kinachohusiana na mambo ya siasa. Kwa hiyo lazima tutenganishe viwanja vya siasa na viwanja ambavyo vinakuwa na matukio mengine tofauti. Kwa hiyo katika hili mimi namshukuru Mungu kwamba wote tunakuja kwa pamoja na tunazungumza yale yaliyo ya msingi yanayoendana na tukio lililoko kwa wakati huo. Asante, Mungu awabariki sana.